Naomba nilete neno la Mungu kwako kwa kifupi jioni ya leo, na kisha baada ya hapo tutakuruhusu kwenda nyumbani, maana muda wetu umesogea kidogo. Yohana 3:16 imeandikwa namna hii: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mwambie jirani yako, ulimwengu ni pamoja na wewe. Mwambie kabisa kwa sauti yenye afya, ulimwengu ni pamoja na wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hebu nisikie amina yenye afya. Nasema nisikie amina iliyoshiba. Mathayo 11:28 imeandikwa namna hii: njooni kwangu ninyi nyote. Mwambie tena jirani yako, nyote ni pamoja na wewe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu mtu mmoja aseme raha. Hebu mtu mmoja aseme raha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yohana anaandika anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu wote. Alikupenda wewe, alinipenda na mimi pia. Na upendo ule ulikuwa ni wa kiwango cha juu, hata akawa tayari kumtoa mtoto wake wa pekee, apigwe, aangikwe msalabani, damu yake imwagike, avishwe taji ya miba, achomwe mkuki ubavuni, kwa sababu moja tu, mimi na wewe tuokolewe. Na katika Mathayo Yesu anatoa mwaliko, anasema sasa watu wote wenye mizigo ninawapa mwaliko, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na anasema nanyi mtapata nini? Mmesahau kusema nanyi mtapata nini? Raha wapi? Nafsini mwenu. Shetani ukienda kwake hakupunguzii mizigo, anakuongezea mizigo. Kuna hadithi moja ya zamani sana, tulipokuwa shule ya msingi tulijifunza ile hadithi, na wengine hapa wale wa zamani wa umri wangu mtakuwa mnakumbuka hiyo story ya mtu mmoja anaitwa Kalikenye. Hebu mmoja aseme Kalikenye. Wangapi wanaikumbuka hiyo hadithi ya Kalikenye? Kalikenye alienda kukata kuni porini. Alipojaribu kuinua ule mzigo wa kuni, akauona ni mzito sana. Badala ya kupunguza kuni ili mzigo uwe mwepesi, Kalikenye akaongeza kuni. Alipojaribu akaona hawezi, akaona dawa ya huu mzigo ili ufike nyumbani ni kuongeza kuni, akaongeza zingine. Alipojaribu akaona umeongezeka uzito, akasema nitakukomesha leo, akaongeza kuni zingine. Kalikenye akashindwa kuinua mzigo. Kalikenye akarudi nyumbani bila kuni. Watu wakalala njaa kwa sababu ya Kalikenye hakutumia akili, badala ya kuondoa mizigo yeye akaongeza mizigo.
Nakumbuka wakati nasoma chuo cha ualimu tulikuwa tunapanda treni kwenda chuoni. Sasa pale Tabora kuna mabehewa yanatoka Kigoma, kuna mabehewa yanatoka Mwanza, kuna mabehewa yanatoka sijui Mpanda. Wote wanakutania Tabora, wanaunganishwa pamoja, treni moja kwenda Dar es Salaam. Ukiingia kwenye treni, wewe na mzigo wako wote mnabebwa na treni. Ukiingia kwenye treni, kuna mahali pa kukaa watu na kuna mahali pa kukaa mizigo. Na ukiingia na mzigo wako, kuna sehemu unauweka na kuna sehemu unakaa kwa raha zako. Treni inakubeba wewe, treni inabeba mzigo, wote inawapeleka Dar es Salaam. Sasa kuna watu walikuwa wanaingia kwenye treni na mzigo mkubwa kichwani, na kisha unamwambia mama au kaka, sasa umeingia kwenye treni, unaofa wewe na mzigo wako wote mfike Dar es Salaam kwa raha zenu. Mzigo unakaa pale, anasema hamuna. Kama naongea na mtu nisikie amina mahali hapa. Nasema kama naongea na mtu nisikie amina mahali hapa. Mama, umekata tiketi, ni ya kwako na mzigo wako. Ndio maana wameweka keria. Mama, weka mzigo, shingo itavunjika mama. Hamuna. Sasa mimi sisemi ni kabila gani, ila tunasema hamuna. Hebu nisikie amina kwa Yesu mahali hapa. Hebu nisikie amina kwa Yesu mahali hapa. Matokeo yake walioweka mizigo wanastarehe, na yule aliyesema hamuna anafika Dar es Salaam shingo imevimba, mwili unauma, maana toka Tabora mpaka Dar es Salaam na kifurushi lake, na bahati mbaya ndani kuna madumu ya mawese. Ah, ona sasa nimeanza kujulisha inatokea wapi tena na mimi naye. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Badala ya kusalimia ndugu anafikia Muhimbili kutibiwa kwa sababu tu hakutaka treni ibebe mzigo. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Unajua kuna watu wana mizigo ya mateso na magonjwa, halafu badala ya kuja kwa Yesu wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anachokifanya, ukienda na pepo anakusumbua mgongo, yeye anakuingizia pepo lingine kubwa zaidi ili limtulize anayesumbua mgongo, na baada ya muda lenyewe linaanza kusumbua kichwa. Unarudi kwa mganga, mganga, nimekuja kichwa kinagonga. Anakuuliza, kwani mgongo ulirudi tena? Ambia mgongo siusikii tena. Anasema na kichwa tunakutibu. Anakuongezea pepo lingine litakaowatuliza wa mgongoni na wa kichwani. Baadaye lile lililoingia linakamata miguu. Na ndio maana wale wote ambao wameanza kuwa wateja wa waganga wa kienyeji, uteja wako hautaisha, matatizo hayataisha, kwa sababu haondoi mizigo, anakuongezea mizigo. Ninayo habari njema ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye akiondoa mizigo anaiondoa kweli kweli. Hakuna jini, hakuna maimuna, hakuna makata atakayeendelea kukaa. Labda tu wewe mwenyewe umwambie Yesu hamuna. Kuna watu tangia Jumatano tunakuambia njoo kwa Yesu akutue mizigo, hamuna. Alhamisi wamehubiri hapa, njoo kwa Yesu uwe huru, uko na mamizigo yako, hamuna. Mpaka leo Jumapili tunakuambia njoo, mizimu itakuua, mizimu inakutesa. Waganga kuna mganga mmoja aliniuzi, alikula bonge ya jogoo wangu wakati mimi nakula maembe mabichi. Naweza nikapiga mtoto wa mtu sahi. Amekula kuku wangu, anamla live na mke wake, namuona hivi. Hakunipa hata kipapatio.
Alichukua tu filigisi akaichoma ikawa nyeusi, akaisigina, kanishindilia kwenye koo, filigisi ya kuku amechanganya kwenye dawa, kanichanja, kanisigina kwenye mwili, na alikuwa ananikata chale, ndugu yangu, naumia, lakini yumo tu. Waganga Mungu anawaona. Kanipeleka njia panda usiku, kanikalisha hapo, vua nguo. Mwanaume na akili zangu, vuliwa nguo na mganga. Sasa unafanya nini? Inabidi tu sasa, inabidi ufiche mahali fulani kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano ya mwili wako. Maana watu wanapita kwa mbali, inabidi tu mwambie jirani yako ni kama tu unavyofanyaga wewe. Amenipiga kwenye nyungu saba, kanifunika umo na blanketi sanda, kanifunika nayo chungu lile, dumbukiza mawe kwenye chungu moshi, ndo dawa inafanya kazi. Mimi nateseka, sina hewa humo ndani, eti ndo dawa inafanya kazi. Hai. Tumeenda makaburini usiku, vua nguo, mnarudi kinyume nyume. Wahenga, tumekuja, kijana wenu anataka baraka. Walipokuwa wazima hawakunibariki, leo wamekuwa mifupa, eti ndio wanibariki. Hiyo ni akili au ni matope? Unampa hela alafu anachukua nywele za hapa utosini, anachukua nywele za kwenye kwapa, anachukua nywele za mhungula. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nataka nimdhalilishe shetani jioni ya leo. Kama unaniunga mkono, hebu sema amina iliyojaa. Anasema kama unaniunga mkono, sema amina iliyojaa. Tumwaibishe shetani, tusimwaibishe? Tukanyage shetani, tusikanyage? Hebu fanya namna hii, tukanyage shetani, tusikanyage? Hebu sema kanyaga, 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 kanyaga. Nisikie amina moja iliyojaa. Mwingine amekanyaga anasema afadhali na jasho limeondoka. Anachukua hizo nywele, anakata na kucha zako, anachanganya na mavi ya njiwa, alafu anaweka kwenye kitambaa cheusi, alafu anakuambia uvae kiunoni, eti ndio ulinzi. Nacheka kwa hasira. Mwambie jirani yako ulivyonuna inaonekana unailizi. Nimwaibishe shetani, nisimwaibishe? Halafu unamwachia hela ili akupe kitambaa cheusi chenye nywele na kucha zako na mavi ya njiwa. Halafu tunakuambia njoo kwa Yesu, unasema hamuna. Alinitesa, kanichanja chale. Unajua unapochanjwa chale damu inatoka. Maana yake ni hii, unatoa damu yako kwa yale mapepo ya yule mganga, damu yako kama dhabihu, kama sadaka, ili yakulinde, lakini yanakuwa na mamlaka juu ya damu yako, na wale unaowazaa wote walio damu yako, yale mapepo yatawafuatilia. Ndio hapo yanaanza magonjwa ya ukoo, ndipo hapo yanaanza laana za ukoo. Ndio zile familia unaambiwa ukienda pale wanakufaga haraka, kwa sababu kuna laana ilianzia tangu mababu wao walipotoa damu yao kujiungamanisha na mapepo. Shetani hasaidii watu, shetani anaongeza mizigo juu ya watu. Ninayo habari njema kwako mtu wa Mhungula jioni ya leo. Hatuna haraka sana na wewe, lakini tunakutaarifu yuko mwanaume mmoja Yesu Kristo. Hahitaji ng'ombe wako, hahitaji baba yako wala mama yako wala mtoto wako. Alitoa damu yake mwenyewe pale msalabani ili uokolewe wewe mama, ili uokolewe wewe baba, ili akupumzishe na matatizo yako. Leo sema hapana kwa shetani, leo sema ndio kwa Bwana Yesu. Hebu wanaosema ndio kwa Yesu nisikie kelele.